Isiyokuwa ya heri ndiyo ujanja. Hizo akili sio zako. Na kufikia hatua mtu akafisidika, akafanyiwa ufisadi wa akili, inategemeana na vile ambavyo yeye amejiwekea malengo ya maisha. Anasema msemaji mmoja, if you don't have an agenda in your life, you will become somebody else's agenda. Twitter iliwahi kufungiwa masaa machache kidogo. Kwa yale masaa machache, Mark Zuckerberg nadhani ndo jina lake, aliingiza hasara kubwa sana zaidi ya matrilioni ya pesa kwa yale masaa. Kwa unakuja kujifunza kumbe haya mambo yanayopambwa pambwa na kunakshiwa kwenye mitandao ya kijamii aliyokuwa anazungumza mwalimu ni biashara za watu. Sasa wewe kama hauna agenda yako maalum ya kushughulikia, wewe unakuwa mtaji wao yani. Mtu amekaa ofisini, ametengeneza Twitter, ameisambaza, amepakia mapakeji ya ajabu ajabu mule, akakuvutia, akaitangaza, unaona leo matangazo yanabandikwa na nini, si ndio? Wewe pia ukaingia kwenda kumuingizia pesa. Mfano mzuri, rejea Twitter ilipokuwa block kwa takriban ilikuwa masaa mawili kama sikosei siku ile. Hasara kubwa kiasi gani walioingiza wamiliki wa Twitter. Unaona namna ambavyo wewe umegeuzwa kuwa agenda ya mtu. Wakati unageuzwa kuwa agenda ya mtu, familia yako iliyokuwa na matarajio makubwa na wewe inapoteza yale matarajio, si ndio? Chuo chako kilichokuwa na matarajio makubwa na wewe kinapoteza yale matarajio. Jamii iliyokuwa inakutarajia inapoteza yale matarajio. Unaingia kule, unamnufaisha mtu fulani ambaye ni mmiliki wa ule mtandao kwa pesa nyingi, lakini haishii hapo, unapewa na akili nyingine, ile ya kwako unaiweka pembeni, unatoka na akili nyingine. Leo tulikuwa tunakuja kwenye feri, nilikuwa natazama baadhi ya mambo, nasikitika sana. Na nilitoka nje kujaribu kuangalia angalia mazingira, kaona baadhi ya mabinti wametoka pale, wengine wanashungi, wametoa zile shungi zao, wanapiga, hawana furaha, yani wana fake furaha, si ndio? Kama hivyo kwenye matangazo au unayaona, hawa watu hawana furaha, si ndio? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alishasema waman aradha an dhikri fa inna lahu maishatan, hawana furaha, si ndio?
Banka.
Wana fake kusmile, si ndio? Hawana furaha ya kweli, hawana furaha ya moyo, si ndio? Wana fake kusmile, wanapiga picha pale, sijui nini Snapchat, lakini ukiwafikiria unaona hawa wanaishi maisha ya dhiki sana, maisha ya tabu, maisha ambayo unaishi kwa ajili ya kuimpress watu, kuimpress jamii. Yaani kutoka kwenye lengo la maisha la sisi kumridhisha Allah, sasa hizi lengo la maisha limekuwa kuwaridhisha watu. Wanione na mimi ni wa kisasa, si ndio? Wanione na mimi ni mjanja, wanione na mimi ni kadha wa kadha wa kadha. Sasa haya yasiwe kanuni yetu ya maisha. Lakini kingine katika wale vijana waliokuwa corrupted, hata ukimkuta ana elimu, hiyo elimu ya mwongozo au elimu ya mazingira, anaitumia pia katika namna ambayo amefisidika. Yaani akizungumza sehemu, hazungumzi ili watu wajue nini kimesemwa, anazungumza ili watu wajue nani amesema. Yeye hajishughulishi kabisa na yale anayoyasema. Anaweza akazungumza mtu mkampa mimba Ijumaa, akazungumza mishipa ikamsimama, akazungumza kwelikweli, akalia na nini. Akitoka hapo yeye anakuwa kiongozi wa wale wanaofanya ule utawuti aliokuwa anaupiga vita kwenye mimba. Kwa sababu pale lengo lilikuwa kuwa impress watu. Ah, fulani bwana mashallah na yeye anazungumza. Mwenyezi Mungu akalikataza hili katika aya ya 2 na ya 3 ya surati As-Saff. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, mbona mnasema msiyoyatenda? Ni chukizo kubwa kwa Allah kwamba mnasema msiyofanya nini? Msiyoyatenda. Kwa hili kundi la kwanza la watu corrupted youth. Wakati wa ukirejea historia ya Uislamu miaka 1880 na kitu, ndio harakati hizi za Uislamu kuhuisha Qur'ani zilikuwa zinafanyika Uturuki, Afrika Mashariki na maeneo mengine. Miaka hiyo hiyo, nyinyi wenzetu ni wasomi wa elimu ya mazingira, kwenye historia mtakumbuka ndio ukoloni sasa ulianza ile scramble for and partition of Africa inafanyika, si ndio? Na maeneo mengine yanachukuliwa. Sasa maeneo yaliyokuwa na Waislamu yakawa magumu sana. Sababu miongoni mwa mission ya Berlin Conference ilikuwa ni kuua Uislamu. Kwa sababu nani amewahi kuona zile article zote za Berlin Conference? Sheria zote zilizopitishwa au ule mkataba kabisa, nani amewahi kuona? Kama tunasoma historia, kwa nini ule mkataba ufike? Wanazuoni wengi wa Kiislamu wanasema asilimia kubwa ya makubaliano ya mkataba ilikuwa ni kuja kuondoa Uislamu. Sasa tunauondoaje Uislamu? Tabu ikawa kubwa. Ikawa kubwa Uturuki, tabu ikawa kubwa maeneo mengine. Kipindi hicho ndo harakati hizo wanazokuja nao akina Brother Yusuf Kala na wengine, si ndio?
Shamiri sasa. Imam Said Nursi anafungwa na mambo mengine mengi yanapita. Hivi vitabu vyake alikuwa akiwaelezea wanafunzi wake, si ndio? Leo hivi tunafundishwa na kina Brother Yusuf na nini vitabu wanaandika. Maandiko yakaja kuhifadhika baadaye. Wakati ile vuguvugu linaendelea, maeneo yenye Uislamu yanakuwa magumu kutawalika. Waziri mkuu wa Uingereza wakati huo alikuwa anaitwa Gladstone, ameshika msaafu bungeni, kwenye bunge House of Commons, amenyanyua juu msaafu, anasema as long as, anazungumzia Misri hapo, anasema as long as Egyptians have got this book with them, we will never be able to enjoy peace and quiet in that land. Anasema madhali wa Misri wanacho hiki kitabu na wao, yani wanacho hiki kitabu katika maisha yao, hatutoweza kufurahia amani na utulivu katika nini? Katika hiyo nchi. Sasa walifanyaje? Hiki kitabu Mwenyezi Mungu ashahidi kukilinda, si ndio? Walikichoma. Hata wangekichoma wasingeweza kukipoteza, si ndio? Lakini baada ya miaka kadhaa wakawa wamenyang'anya kile kitabu kutoka katika maisha ya Wamisri na wakawatawala Wamisri. Walinyang'anyaje? Na walinyang'anyaje?
Waliwacha wasikifuate, waliwafanya wasikifuate.
Na walileta mitaala ya elimu na mambo mengine ya hivi vitabu ambayo ilikuja kumodernize maisha ya Waislamu. Ndio leo utaona mtu anavaa shungi, alafu akishavaa ile shungi au anavaa juba lile linambana, umeona? Au anavaa shungi alafu anatoa vinywele vitatu vitano hivi anavisogeza mbele. Nini sasa? Amenyang'anywa akili, anajiona yuko sawa. Yaani mkiwaona watu wa hivyo, nyie sio watu wa kuwaiga, wasaidieni, hao ni wagonjwa, ni watu ambao wameshanyang'anywa akili na mifumo ya kimagharibi na hawajui maskini. Wao wanajiona wao ni wajanja. Sasa wewe unaenda kule na wewe ukienda ukiiga, sisi tunabaki tunakushangaa. Sasa huyu ndo alikuwa msomi wetu, si ndio? Tunategemea akasaidie, na yeye ameenda kuwa corrupted. Unaona? Kwa hiyo kuna kundi la vijana ambao wao wamekuwa corrupted. Lakini kundi jingine la vijana ni vijana ambao wamekuwa confused, vijana ambao wamechanganyikiwa. Hawa vijana waliochanganyikiwa ni wale ambao hawajui hata kwa nini wanaishi.